Mimi kwa jina naitwa Mohamed Ali Kawaida, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Mimi pamoja na wajumbe wa kamati ya utekelezaji, lakini sambamba na hao na wajumbe wa baraza kuu baadhi yao, hapa nikiwa na maana ya wenyeviti wa mikoa na makatibu wote wa mikoa, tumekutana hapa Dar es Salaam. Mbali ya mambo mengine, tukaona ni dhahiri ni shahiri tuje tutembelee mradi huu wa treni. Na sote kama tujuavyo, mradi huu wa treni umeshaanza safari zake kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, na mwezi huu tutakwenda kuanza safari zake kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mmoja katika maelekezo yake kwa ndugu zetu wa TRC aliwaelekeza unapofika mwezi hii tayari TRC wao wameanza safari zao za treni. Na sisi kwa kuwa ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kazi yetu kubwa ni kufuatilia utekelezaji wa ilani na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tulikuja kujiridhisha kwa kiasi gani TRC wametekeleza azimio ama maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo nataka niwathibitishie ndugu waandishi wa habari kwamba ndugu zetu hao wamefanya kazi nzuri na kazi kubwa yenye kutukuka. Tunapaswa kuwapongeza, tunapaswa kuwapigia makofi. Lakini kazi hii imetokana na msukumo mkubwa wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wake na uongozi wake kwao. Kama kuna swali lingine, karibu.
Okay, sawa. Katibu.
Umemaliza maswali?
Eh? Imeisha. Ah, okay. Sawa.
Mimi nina ya kwangu. Licha ya kwamba tumefurahishwa mno na mradi huu ambao uliofanywa hapa, tunao wito wa kuwatoa kwa jamii, na hususan hapa tunazungumzia kundi kubwa la vijana. Kundi hili limekuwa likitumika katika namna moja ama nyingine kukwamisha, lakini kundi hili linapotumika vizuri ndilo kundi ambalo linaweza kufanya mambo haya yakaenda kwa kasi zaidi. Mradi huu umewekezwa fedha nyingi sana, na kupitia mkurugenzi anachotuambia, kama fedha za mradi huu tungezichukua tungejenga mabarabara tangu kuasisiwa kwa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lami iliyotandikwa katika ardhi yetu ingetandikwa mara mbili yake. Unaona ni kiasi gani fedha nyingi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameziweka hapa. Na mradi huu ukiutizama kwa kiasi kikubwa unakwenda kuwafaidisha vijana wa Kitanzania. Hawa wazee wamemaliza huu mradi, lakini kwa kiasi kikubwa utatufaidisha sisi. Tumepita maofisini tumeona vijana wakifaidika. Wafanyakazi wakubwa sasa hivi ni vijana. Wafanyabiashara wengi sasa hivi ni vijana, na mambo mengine ni vijana. Nitoe wito kwa vijana wa Kitanzania. Mradi huu walinzi sio askari polisi peke yao. Mradi huu walinzi sio vikosi vya ulinzi peke yao. Mradi huu ulindwe na sisi Watanzania wenyewe. Kusimama kwa mradi huu ndio kusimama kwa maendeleo ya Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana ari na morali ya kuitoa reli hii mpaka kuipeleka nchi za jirani. Lengo lake ni kutufungua kibiashara. Lengo lake ni kuifungua nchi ya Tanzania. Sasa manufaa yote haya yanakwenda kupatikana ni ya Watanzania wote. Kwa ulinzi wa treni hii sio tu wa CCM na sio tu wa chama fulani, ni ulinzi huu unatakiwa uwe ulinzi wa vijana wote wa Kitanzania. Na kwa sababu gani? Faida ya mradi huu inakwenda kuwanufaisha vijana wote wa Kitanzania na Watanzania kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, tunawashukuruni sana, asanteni sana. Mungu awabariki.